Basi tuna kila sababu za kujivunia Ukristo wetu. Tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na Yesu katika maisha. Lakini kuna Wakristo ambao hawajui kwamba wana kila sababu ya kujivunia kuwa na Yesu katika maisha yao, kwa sababu wengine wanajivunia kuwa na mali walizonazo, kuwa na ukoo mkubwa, kuwa na watu ambao ni wasomi katika maisha yao, katika familia zao, wanajivunia hivyo. Lakini leo unapaswa utambue kwamba unapaswa kujivunia kuwa na Yesu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini basi turejee katika kitabu cha Wagalatia ambapo ni somo letu la pili. Ni Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao, na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Mungu atusaidie sana. Paulo aliwaambia Wagalatia kusema yeye haoni fahari juu ya kitu chochote bali msalaba, kwa sababu kupitia msalaba ulimwengu uliokolewa. Akimaanisha kupitia msalaba yeye aliokolewa na Wagalatia waliokolewa na sisi pia tuliokolewa. Kupitia nini? Watu wanasinzia. Kupitia nini? Unapotoka nyumbani usije una mawazo. Usije una nini? Una mawazo. Paulo aliwaambia Wagalatia, lakini unajua Paulo aliwaandikia hivi kwa sababu gani? Paulo aliwaandikia Wagalatia waraka huu kwa sababu zipi? Maana tumesikia Paulo anasema sioni fahari juu ya kitu chochote bali msalaba, ambao kupitia msalaba ulimwengu uliweza kufanyaje? Kuokolewa. Lakini mpaka Paulo anawaandikia Wagalatia waraka huu, kulikuwa sababu zipi? Chanzo chake ni kipi ambacho kilipelekea Paulo akawaandikia Wagalatia? Unajua Paulo kuna wakati alikwenda Galatia akafundisha habari za Yesu. Wagalatia waliweza kupokea mafundisho ya Paulo, wakabatizwa na wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Paulo kuna wakati aliwafundisha Wagalatia, wakapokea mafundisho ya Paulo, wakabatizwa. Wagalatia walikuwa ni watu wa mataifa, wakabatizwa, na walivyobatizwa wakapokea kipaji au kipawa cha Roho Mtakatifu. Na baada ya kuwafundisha, basi aliwaacha waishi katika tumaini na katika wito ambao wameupokea, alafu akaondoka. Baadaye waliingia walimu wengine wa Kiyahudi ambao waliwafundisha tena Wagalatia mafundisho mengine nje na yale ambayo Paulo aliwafundisha. Mungu atusaidie sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui ninachokifundisha kinaeleweka? Kwamba Paulo baada ya kutoka Galatia waliingia walimu wengine ambao walikuwa ni wa Kiyahudi, wakawaambia wakasema kile alichowafundisha Paulo, kwa sababu Paulo aliwaambia ili muingie mbinguni lazima mumwamini Yesu Kristo na mbatizwe na muishi katika imani. Wakakubali, wakaamini, wakabatizwa, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baadaye Paulo alipoondoka, wakaingia walimu wengine wa Kiyahudi, wakasema Paulo alichoweza kuwafundisha sio sahihi. Wakawaambia ili muingie, ili muweze kuokoka, ili muweze kuingia mbinguni, lazima mfanyiwe tohara. Lazima mfanyiwe nini? Tohara. Tohara zamani zile ilikuwa inaonyesha ni utakaso. Mtu anapofanyiwa tohara alikuwa anaonyesha, ilikuwa ni alama ya kutakasika, kuwekwa wakfu mbele za nani? Za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mafundisho ya Paulo juu ya Wagalatia yalikuwa yana maana kwamba ili uingie mbinguni, ili uweze kuokoka, lazima muamini Kristo na ubatizwe kupitia yeye. Walimu wa dini ya Kiyahudi wakasema ili uweze kuokoka kuingia mbinguni lazima utahiriwe na ushike Torati. Wagalatia wakawa wameacha mafundisho ya Paulo, wakashika mafundisho ya walimu viongozi wa dini ya Kiyahudi. Tumsifu Yesu Kristo. Umeona? Wakayaacha mafundisho ya Paulo, wakayashika mafundisho mengine ya viongozi wa dini ya Kiyahudi. Na ndiyo maana Paulo zile taarifa zilimfikia. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa kwanza, uone baada ya kusikia taarifa zile kwamba Wagalatia wameacha mafundisho yako, wameshika mafundisho mengine. Usikie Paulo aliwaambia nini Wagalatia. Katika Wagalatia hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza akasema, enyi Wagalatia msio na akili. Enyi Wagalatia msio na nini? Na akili. Ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Paulo baada ya kusikia taarifa kwamba Wagalatia wamepokea mafundisho mengine, akawaambia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga mpaka mkafika mahali mkaiacha kweli ya Injili ya Kristo na kugeukia mafundisho mengine? Mungu atusaidie sana. Kama unaelewa ninachokifundisha, hebu mpungie Mungu mikono na upige makofi mbele za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anawaandikia ujumbe huo. Kumbe tunaona unapokuwa umefundishwa alafu wewe ukayaacha mafundisho uliyofundishwa ukafuata mafundisho mengine, Yaani unaonekana kama una nini? Unaonekana una nini? Akili. Unapokuwa umefundishwa, badala ya kuishi kile ulichofundishwa na wewe unakiacha, unafuata mafundisho mengine, unafuata njia nyingine, unaonekana una nini? Akili. Na ndicho hicho ambacho Paulo aliwaambia Wagalatia, akasema Wagalatia hamna akili, kwa sababu nilichokifundisha mimi kwenu ndio kitu ambacho kina ukweli halisi. Ili muweze kuokoka lazima mumwamini Kristo na mbatizwe. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo sababu Paulo anawaambia katika somo letu hili la pili kwamba mimi hasha sioni fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana Paulo akawaandikia sasa Wagalatia waraka huo kwamba mimi sioni fahari juu ya kitu chochote duniani, bali naona fahari ya kuwa na msalaba. Kuwa na nini? Na msalaba. Ukisoma Wagalatia 3 mstari ule wa kwanza, nadhani umeeleza. Hamanishi Paulo hamaanishi msalaba kama msalaba, bali anamaanisha neema ya ukombozi iliyopatikana kwa njia ya damu, kwa njia ya mateso kupitia Yesu Kristo msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anasema sioni fahari juu ya kitu chochote. Haoni fahari juu ya uzuri wa kitu chochote, bali anaona fahari kuwa na nini? Na msalaba. Hamaanishi msalaba kama msalaba, anamaanisha neema ya msalaba iliyopatikana kwa njia ya damu, kwa njia ya mateso kupitia Yesu Kristo msalabani. Hapo panaeleweka? Tumsifu Yesu Kristo. Hamaanishi msalaba kama msalaba. Na ndiyo maana ukisoma katika vitabu vya Nabii Isaya anasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi na wewe tulikombolewa. Kwa kupigwa kwa nani? Kwa Yesu. Mimi na wewe tulikombolewa. Sasa Paulo anasema sioni fahari juu ya kitu chochote, sioni uzuri wa vitu vyovyote, bali neema iliyopatikana kwa njia ya damu na kipigo kikali cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa kwa kupigwa kwake yeye alikombolewa na akaandikiwa kuwa mrithi wa mbinguni katika tumaini na katika imani ya kumwamini Yesu aliyeweza kumfia wapi? Msalabani. Paulo haangalii mambo ya dunia. Paulo haangalii mambo ya dunia. Paulo anaangalia mambo ya juu, mambo ya ulimwengu unaokuja. Na ndiyo maana anasema sioni fahari juu ya kitu chochote bali msalaba, kwa kuwa naamini akiishi katika imani hiyo anaangalia mambo ya juu. Mambo ya wapi? Mambo ya wapi? Lakini sisi tunaangalia mambo ya wapi? Ya duniani. Wengine wanaangalia mambo ya duniani. Lakini Paulo kwa kusema hivi alikuwa anatazamia mambo ya wapi? Ya juu, mambo ya ufalme wa Mungu. Paulo hakuona fahari kuwa na manyumba makubwa ya kifahari. Paulo hakuona fahari kuwa na mashamba. Paulo hakuona fahari kuwa na michikichi. Paulo hakuona fahari kuwa na magari. Paulo Mungu atusaidie sana. Mwingine anaweza kusema Paulo ni mjinga. Paulo ni nani? Paulo ni mjinga. Haoni fahari ya kuwa na magari, haoni fahari kuwa na majumba, haoni fahari kuwa na mifugo mang'ombe, haoni fahari kuwa na maringeti, haoni fahari kuwa na mapesa, makampuni. Wafikiri, fikiri, mtu anafika mahali anasema sioni fahari ya kuwa na vitu hivi vya thamani, bali kuwa na Yesu ndio anaona ni kitu cha thamani. Unadhani ni jambo dogo? Ni jambo dogo? Mwingine anasikia haelewi, anaona Paulo alikuwa ni mjinga. Mwingine anaona Paulo, yaani mimi kweli kabisa nisione fahari kuwa na majumba, kuwa na malingineti. Tunaona kabisa mtu akiwa na ng'ombe, mfano mtu ana ng'ombe, anatuna, anaweza kufanyaje? Kutuna. Mtu akiwa na malingineti, hata kama tajiri huyo, tajiri kuja lingine kwa vipi? Ni tajiri ana vipi, ana malingineti, ana nyavu. Ni tajiri huyo ana makampuni, ni tajiri huyo ana magorofa, ni tajiri huyo ana mapesa na magari. Lakini Paulo anasema mimi sioni fahari juu ya vitu vyote hivyo, bali mimi ninaona fahari kuwa na Yesu katika maisha. Ona fahari kuwa na Yesu katika maisha yako. Unajua ni kwa nini? Mwingine haelewi kuwa na fahari kwa sababu ya kuwa na Yesu. Mwingine haelewi, ila utaelewa kwa sababu ukifundisha utaelewa kwamba kumbe kuwa na Yesu ni kuwa na ufahari kuliko kuwa na vitu vingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Paulo anasema haoni fahari juu ya vitu vyote hivyo, bali anaona fahari ya kuwa na Yesu. Na mahali pengine Paulo anasema vitu vyote anavihesabu kama mavi, majumba, mifugo, vyombo vya uvuvi, mapesa, makampuni, anasema nayaona kama nini? Kama mavi. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Wafilipi, shida wa Katoliki hata Biblia hatuna, sio wote wa ukanda huu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Wafilipi hii hapa. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Anasema Wafilipi sura ya 3 Wafilipi, nimepoteza aya. Kwamba Paulo, si Wafilipi hiyo 3, nimepoteza aya. Paulo anasema haoni fahari juu ya manyumba, haoni fahari juu ya kitu chochote, bali anayahesabu mambo yote kuwa sawa na mavi. Okay, ni ile ile, nilikuwa nimeshasahau kitabu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Paulo anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Anasema sioni fahari, sioni uzuri wa kitu chochote, kwa kuwa nayahesabu mambo yote kuwa kama mavi katika kumjua Kristo. Paulo anaona kuwa na magari, kuwa na manyumba, kuwa na mapesa, kuwa na makampuni, haoni fahari, ila fahari yake anaiona kuwa na Yesu, kwa sababu anajua vitu vyote ni vya kubaki. Sema ni vya kubaki. Malingineti, michikichi, vyombo vya uvuvi, magari, Mashamba, mifugo ni ya kubaki. Yaani hata kama una mashamba, una mifugo, unashindwa kusema sasa hivi kwamba ni vya kubaki. Kuna mwingine yaani kusema ni vya kubaki, anaona uzito. Anaona uzito wa kusema, lakini useme usiseme, ulivyo navyo ni vya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Paulo anamaanisha, anatazamia mambo ya juu, lakini leo mimi na wewe tunaona fahari kuwa na mashamba, tunaona fahari